Juma moja limetumika katika maonyesho ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi jijini Arusha kuanzia Mei 17 mwaka 2023 hadi Mei 22 mwaka huu. Dhima ya maonyesho hayo ni kuvumbua vipaji mbalimbali hususan maeneo ya pembezoni mwa miji. Inaelezwa zaidi ya vyuo 150 vya ufundi na vyuo vikuu vimeshiriki katika maonyesho hayo, huku taaluma mbalimbali zilizoambatana na vipaji zikionyesha gunduzi ya mifumo kadhaa inayogusa jamii moja kwa moja. Davidi Pendael ni mmoja wa wanachuo waliogundua kifaa maalumu cha kugundua na kuzima moto uliozuka.
Kutokana na changamoto ninazoziona kwenye jamii, nimeamua kuja na mfumo ambao ni mfumo wa zimamoto ambao tunaweza kusema ni automatic au ni automatic fire extinguisher ambao unaweza kusaidia kuzima moto wenyewe endapo moto unatokea katika makazi yetu au sehemu tofauti tofauti. Au watu wengi huwa tunategemea zimamoto kutusaidia kuzima moto ama tunakutumia fire extinguisher za kawaida kuzima moto. Lakini changamoto inatokea ni kwamba zimamoto wenyewe ambao tunawategemea huwa wanachelewa kufika katika eneo la tukio ambapo moto umetokea kutokana na changamoto mbalimbali. Either inaweza kuwa ni traffic jam ama mipango miji yetu sio mizuri sana, kwa hivyo inakuwa ni ngumu kwa wao kutufikia kwa ajili ya kuzima moto. Kingine ni kwamba unakuta tu mtu yuko mbali na makazi, kwa hiyo moto ukitokea sio rahisi kuuzima. Kwa hiyo nikaona hili ni tatizo kwa sababu moto ni kitu hatarishi ambacho inaweza kutuletea hasara, pia sio hasara tu peke yake, pia tukaweza tukapoteza watu na makazi kwa ujumla. Kwa hivyo nikaona kutokana na changamoto hii nikaja na huu mfumo wa kuzima moto wenyewe. Endapo moto tu unatokea ndani ya nyumba, mfumo au system inajiwasha yenyewe na kuanza kuzima moto. Jinsi mfumo huu unavyofanya kazi ni kwamba, kwa mfano tuchukulie upande wa gesi, endapo kuna gesi au moshi unafuka ndani ya nyumba, mfumo huu cha kwanza unachoanza kukifanya ni inahakikisha inazima umeme ndani ya nyumba, kwa sababu umeme ni chanzo mojawapo cha moto. Kingine, mfumo huu unahakikisha unaondoa ile, unajiwasha yenyewe, unaondoa ile gesi ndani ya nyumba ili usiendelee kusambaa katika maeneo mbalimbali na kuweza kulipuka. Kingine, mfumo huu ukiendelea kufanya hivyo, pia utakuwa unatoa taarifa kwa king'ora kuashiria kwamba kuna tatizo limetokea. Kama tunavyoona, huu ni mfano wa nyumba. Nitaenda kuweka moto ndani ya hii nyumba. Nitatumia hichi kiberiti afu tuone jinsi system inavyofanya kazi. Kama tunavyoona hapo, nilivyoweka moto tu, fire extinguisher imewaka kwa ajili ya kuzima moto, na kama tunavyoona ni poda linatoka kwa ajili ya kuzimia moto. Kama tunavyoona hapo, mfumo umemaliza kuzima moto na hamna moto wote ndani ya nyumba, hivyo mfumo umejizima. Kuna ajali za moto katika masoko yetu, maana kwa wingi wa watu na matumizi jinsi watu walivyo wengi. Kwa hiyo tukitumia mfumo huu tunaweza kuondoa kabisa ajali zitokanazo na moto.
Je, serikali ina mpango gani wa kuendeleza bunifu hizi zenye taaluma ndani yake? Patrobas Pascal Katambi ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu.
Serikali inatengeneza mazingira wezeshi kwa mujibu wa sheria ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni wajibu wa serikali kutengeneza mazingira wezeshi, lakini ni wajibu wa serikali pia kutengeneza mazingira wezeshi. Wakati huo sisi tunaopewa mazingira hayo tuyatumie jinsi inavyostahili. Kwa hiyo pia tunataka kuhakikisha kuwa kila muhitimu anakuwa na ujuzi na uwezo wa kujiajiri na kuchangia kujenga uchumi wa nchi na taifa kwa ujumla. Sasa katika kufanya hivyo, maana yake ni kwamba sisi sasa lazima tujitambue kwa elimu ambayo tumepewa, kwa ujuzi ambao tumepewa na fursa ambazo tunapewa. Serikali imeendelea kutengeneza mazingira wezeshi na Activate mtakuwa mashahidi. Kila mwaka wa fedha kwenye sekta ya elimu serikali imekuwa ikiongeza budget. Kama sasa hivi tuko kwenye bunge la budget. Kila wizara inapopata bajeti yake ikapitishwa pale bungeni, lazima mwisho wa siku watuletee taarifa ofisi ya waziri mkuu kwamba inaenda kuzalisha ajira ngapi. Ajira za moja kwa moja kwa bajeti hiyo walioipata kwa mwaka wa fedha, ajira za moja kwa moja kwa maana ya direct na indirect employment, na ajira za kudumu ngapi.
Cha muhimu kabisa serikali wamwangalie huyu kijana kwanza, yani ni kwamba ni hatua kubwa sana.
Ukiangalia vyombo vyetu vya zimamoto, sometime nyumba zinaisha kwa ajili ya zimamoto, unakuta wanachelewa kufika. Sometime ukija kupiga mahesabu nyumba tulizojenga, miundombinu, njia barabara hamna. Kama hapa mtaani kwetu, wewe mwenyewe ukiona wewe hapa mtaani kwetu sisi, yani njia ya kupita gari hamna, so gari tu, hata sometime pikipiki yenyewe ni shughuli kupita. Kwa hiyo vyombo kama hivi vinafaa kwa kijana kama huyu kweli. Serikali inabidi muangalie kijana kama huyu. Kijana kama huyu ni wa kushikwa mkono, serikali wakae naye chini. Haswa haswa mimi nataka kubezi sana mama, muangalie huyu kijana. Huyu kijana mpe support kubwa, mpe support kubwa. Vijana kama ni wa Kitanzania, tusitegemee vitu vikatoka China vikaja hapa, vikatoka Ulaya vikaja hapa. Vitu vinatoka Tanzania kama hivi. Huyu kijana tunapenda kumpa support sana, sisi tunampa big up kubwa sana sana sana.